Inasemwa hivi, unaweka hii elo hii, alafu unatetemesha kidogo. Ukienda hivi, hii hapa hivi ambayo ushasema tayari, umesema lugha ya ishara.
Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo kituo cha Sefores, tunakuja kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ambao yanaendelea hapa Sefores. Kitu kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba, je, umewahi kujiuliza unaweza kuongeaje na ndugu yako ambaye ni kiziwi au bubu? Leo utapata majibu kutoka hapa hapa Sefores, na hapa ninaye mwalimu ambaye atatujuza mengi kuhusiana na kile ambacho Sefores wanajihusisha nacho. Mwalimu, habari yako?
Salama mtangazaji, hujambo?
Sijambo, ni kwema?
Kwema kabisa, Mungu ni mwema, tunamshukuru.
Kwanza kabisa mtazamaji angependa kujua jina lako na Sefores mnajihusisha na nini hasa?
Ya, mimi ni washukuruni kwanza ndugu mtangazaji, lakini pia watazamaji wote ambao wanatutazama saa hizi. Kulingana na swali ulioniuliza, majina yangu mimi naitwa Ndome Manga Patient Enoch. Ya, hayo ni majina yangu, na kituo hichi kama unavyokiona pale kinaitwa Sefores, maana yake Centre d'encadrement et formation en éducation spéciale, ndo maana ya Sefores. Hapa tunashughulika na kazi mbalimbali kama vile tunamfundisha mtu kuandika na kusoma yale maandishi ya watu wasioona, yani vipofu. Tunafundisha Kiingereza, tunafundisha lugha za ishara, yani yale mazungumzo ya watu wenye matatizo ya kusikia na kusema. Lakini pia tunafundisha kutengeneza sabuni na cherehani.
Ni changamoto gani ambazo, tutaanza huko nyuma kidogo, ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia au ulizipitia kipindi ambacho unajifunza hivyo vitu vyote ambavyo hapa Sefores sawa watu wanajifundisha?
Ya, unajua changamoto ni nyingi sana katika kujifunza kitu, ni nyingi. Kwanza kabisa changamoto iliyopo ambayo ni ya kwanza niliyoiona wakati mimi najifunza ni kwamba hususan maandishi ya wasioona na hii lugha ya ishara ambayo ni ya mabubu viziwi ni lugha ambayo ni ngumu kuelewa na yale maandishi ni magumu kuweza kuyashika kichwani. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni baadhi za changamoto ambazo zilinikabili wakati niko najifunza hivyo. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kiko ndani yangu, nilipambana hadi nikafika tamati, nikawa na elimu kidogo ile ambayo nilipokea kutoka kwa walimu walionifundisha, na hatimaye sasa hivi hadi mimi nimeona na mimi nisaidie jamii kwa kile kidogo nilichokipata.
Naomba kujua au mpenzi mtazamaji angetamani kujua historia fupi ya Sefores, ilianza mwaka gani na inadhaminiwa na nani?
Nikushukuru ndugu mtangazaji. Unajua maswali yako vizuri na yawezekana tutayajibu kadiri tunavyojua.
Ndio. Sawa.
Kuhusiana na swali la kwanza linalosema ilianza wakati gani Sefores? Sefores ni kituo ambacho nilisema kwa kirefu chake pale, iko kwa Kifaransa, ambayo ni Centre d'encadrement et formation en éducation spéciale. Tulikianza mnamo mwaka 2018 hapa hapa Nyarugusu, na kipindi hicho hii Sefores ilikuwa iko inatumika sawasawa au sambamba na kanisa la Uamsho la Makerubi.
Hicho kipindi cha mwaka 2018. Baada ya kuwa kwamba tunaendelea vizuri, kuna shida ambayo ilitokea kulingana na mafuatilizi fulani fulani ya watu kutoka nje kwamba Sefores haiwezi kazaminiwa ikawa inatumika sambamba na kanisa. Mambo yalitokea hivyo, lakini ikaonekana Sefores ijitegemee, tukawa tunajitegemea, tukaenda hivyo. Graduation yetu ya kwanza tuliifanya mwaka 2019 mwanzoni. Baada ya graduation tukawa tumeachana na mawasiliano kabisa na nini na kanisa la Makerubi, tukajibeba peke yetu. Ilivyofika mwaka 2020, kiongozi ambaye ndo mwanzilishi Bwana Ndume Manga Enoke, ambaye ndo mimi ninayezungumza hapa, ndo mwanzilishi na kiongozi wa hii center. Nikawa nimetoka kidogo nikaelekea nyumbani, sikuchelewa, nikawa nimerudi. Baada ya kurudi, kazi ikawa inaendelea hadi leo. Kwa hiyo kwa upande wa uanzilishi na chimbuko lake liko hapa hapa na ilianzishwa na mtumishi Ndume Manga Enoch ambaye ndo mimi. Kulingana na udhamini sasa, sababu hapo nyuma nilisema kwamba tulikuwa tuko tunatumika sawa sawa au sambamba pamoja. Hivi sasa tulikuwa tuko tunatumika na kanisa ndio. Sasa hivi hatuna udhamini wowote ule, hatuna anayetudhamini isipokuwa kuna watu fulani fulani tunaojaribu kuzungumza nao ambao labda wanaweza wakawa wadhamini, lakini hao watu hatuwezi tukawatamka sasa hivi, maana makubaliano hayajakaa sawa. Kwa hiyo tuko mbioni kutafuta hao wadhamini, lakini haijalishi pia mtazamaji ambaye anaweza akawa na roho nzuri ya kutusaidia akaja kutusaidia pia, maana kazi tunayoifanya ni ya kusaidia jamii. Hivyo
Tungependa kujua ilikuwa ni shida gani ambayo ilijitokeza kati ya wewe na hao watu ambao tuseme Sefores na kanisa, au tuseme Sefores na watu ambao walijitokeza kutoka nje wakataka kwamba Sefores ijinyofoe. Hiyo shida ilikuwa ni shida gani?
sawa, ni kushukuru. Shida iliyotokea kati ya Sefores na kanisa na hakina nani, labda ni kuongezea hiki, ambao waliingiza kucha hapo katikati. Unajua kwa ulimwengu wa maendeleo sio kila mtu atasapoti unachokifanya na sio kila mtu atachukia unachokifanya. Lakini wakati tulikuwa tunawasiliana mawasiliano mazuri kati ya Sefores na kanisa la Makerubi, watu waliingia kati, watu ambao mimi nimewaficha waliingilia kati wa upande wa kanisa kwamba kile kitu kinachofanyika kile siku moja hakitakuja kuwa cha kanisa. Kumbe mwanzoni tu kateni hayo mawasiliano. Haikuwa rahisi, lakini baada ya siku hicho kitu kilienda kinaonekana. Sefores ilikuwa haijui huo mpango ukoje, lakini ilitokea siku kwamba kile ambacho kilihitajika Sefores ihitaji kwa kanisa haikufanyika, na kile ambacho baada ya kuona hiyo hali kanisa ilikuwa na mahitaji fulani kwa Sefores, hayo mawasiliano yalianza kukatika taratibu taratibu hadi leo. Ndiyo mazungumzo yapo ya viongozi wa Sefores na viongozi wa kanisa, lakini yale mazungumzo, mawasiliano hasa ya nini, taasisi na taasisi au Sefores na kanisa, hayo mazungumzo hayapo. Ndiyo.
Ipi ni plani ya Sefores? Ipi ni plani ya Sefores mwaka huu wa 2024?
Mwaka huu 2024 Sefores tumepangilia mambo matatu. Kwanza, na lengo ambalo na jambo ambalo ni kubwa Ni kwamba kutoa jamii ya Nyarugusu kwanza, lakini pia Tanzania na ulimwengu mzima, kuwatoa kwa yale mawazo ya kufikiria kwamba mtu mwenye mahitaji maalum hususan nini asiyeona, tuseme yule jamii nazoea kumuita kipofu huyo mtu, lakini sisi wataalamu wa elimu maalum tunawaita wale wenye matatizo ya kuona. Haya, mtu mwenye matatizo ya kuona lakini pia bubukiziwi aweze kuwa mtu ambaye jamii itamchukua na kumuona wa thamani katika jamii, kwa sababu leo hawa watu wameweka kando, wametengwa, kuonekana kwamba wao hawawezi kwanza wakajifunza kitu wakajua, lakini pia hawawezi wakajitegemea wenyewe katika maisha yao. Sasa malengo ya Sefores ni kwamba kuwatoa watu ambao ni jamii kwenye yale mawazo na kuwaaminisha kwamba hawa watu wakifundishwa watajitegemea. Jambo la kwanza. La pili, kuwaleta wale walengwa wenyewe ambao ni bubu viziwi na wenye matatizo ya kuona, kuwaaminisha kwamba na wao wakijifunza kitu lazima wajue, na mtu akijua kile anachofundishwa atakifanya siku moja, na wakati anafanya kile kitu huyu mtu anapata riziki yake kidogo. Kwa hiyo pale ya kuomba, pale ambapo angeomba sabuni, na yeye huku labda yawezekana tumeshamfundisha kushona cherehani, watu watakuja, anashona zile nguo zake, anapata 500 yake, ananunua sabuni. Kwa namna hiyo hatategemea wazazi wake, pamoja na kwamba wazazi wana majukumu kwa watoto, lakini yale majukumu madogo madogo huyu mtu bubukiziwi akishajifunza, akishasoma, anajitatulia mwenyewe. La tatu ni kutaka kukaribisha mahusiano hasa ya jamii na hawa watu wawe karibu, mmoja amwaminie mwingine. Kile ambacho huyu anaweza kakifanya ambaye anajiita yuko sahihi, ye yuko sawasawa, aamini kwamba hata huyu ambaye anamuona yeye hayuko sawa, akifundishwa anaweza. Kwa hiyo kuwe ule muingiliano wa majukumu. Leo utakuta kuna watoto viziwi mashuleni. Kadiri watoto wanavyofundishwa, inaweza ikatokea yule mtoto leo akapata kazi, akapata diploma yake. Ina maana yule mtoto anaweza kuja kuwa nini, mwalimu wa wenzake viziwi. Kwa hiyo hakisimama katikati ya wanafunzi, sababu kwenye madarasa kuna watoto wanaosikia na watoto ambao hawasikii ni viziwi. Kwa hiyo kuna kwa walimu wawili, yule ambaye anatumia mdomo kutoa sauti anasimama, na yeye mwalimu ambaye yuko pale sababu ya kutafsiri yuko pale. Kwa hiyo utakuta huyu mtoto kadiri anavyochangamana na wale watoto wengine ambao wanasikia na kusema, wanakuwa wako wanaelekea pamoja. Mwisho wa siku utakuta kule kutengana tengana kutakuwa kunapunguka. Kwa hiyo hayo ni malengo au plan tatu za Sefores hapa kambini Nyarugusu.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia au ni changamoto zipi ambazo shule hii ya Sefores inapitia ili kuendeleza mambo yake?
Sawa ndugu mtangazaji, kiukweli elimu hii ina changamoto nyingi. Kama inavyoitwa elimu maalum, lazima ule umaalum uonekane. Changamoto zipo kwamba jamii yetu haijajua kama hao watu wanaweza wakafundishwa na wakajua kitu. Changamoto ya kwanza. Lakini ya pili inakuja kwamba watu wameweka kichwani kwamba wale watu sio watu muhimu. Kwa hiyo kila wakati unapoweka mabango ya kuwaalika watu waje wajifunze hii lugha ya ishara hasa na maandishi ya wasioona, watu wanakuona kama hufai. Mimi kuna kipindi wakati naanza mwanzoni hii kazi, watu walinifikia hapa ofisini kwangu wakaanza kuniambia, bibi ushimo onda samani kwa lugha ushimo onda ushibe mo ushimo onda ushibe ameme. Hiyo ni kilugha jamani, samani kwa hilo. Inamaanisha hivyo ambavyo umeanza hiyo kazi, unataka uwe kipofu, unataka sasa uwe bubukiziwi. Umeona? Kwa hiyo jamii inafikiria kwamba mtu akijifunza hii lugha anajiandalia kwamba yeye siku moja atakuja kwa vile. Isijue kwamba Ni kutaka kumuandaa yeye peke yake ili apate namna ya kuwafikia wale walengwa. Hiyo ni changamoto.
Ebane, umekaa siku nyingi sana unajiuliza wapi utajifunza namna ya kuongea na ndugu yako. Niko na mwalimu, tunaendelea kupiga stori na kukujulisha kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kitu cha kwanza, kuwa na huruma, tumeambiwa. Kitu cha pili, jisogeze kwenye elimu ili uweze kusaidia ndugu yako, jirani yako na jamii nzima kwa ujumla ambao wao wana matatizo ya kutokuona au matatizo ya kutokusikia na kuongea. Mwalimu, nilikuwa na swali lingine ambalo nilitaka watu huenda wajue. Huenda kuna watu ambao wangetaka kukudhamini au wangetaka kudhamini hichi ambacho unakifanya ili kiweze kuifikia Nyarugusu, kiweze kuifikia Tanzania na kuweza kuifikia dunia kwa ujumla. Watu kama hao unawaambiaje?
Ya, ndugu mtangazaji, uko vizuri eh? Nashukuru sana kwa hilo swali, maana ni swali ambapo au ambalo ni mama, swali mama. Unajua tunaweza tukazunguka tukazunguka, lakini hatuwezi tukaendelea pasipo na chochote. Ya. Kwa hiyo mimi ni kuombe ndugu mtangazaji kwamba jamii inatakiwa ijue kwamba bado tunahitaji msaada wa jamii. Vile tunavyohitaji mawazo na ndivyo tunavyohitaji pia nini chochote kwa ajili ya kutusapoti. Ya, mtu ambaye ana moyo wa huruma, ambaye anahitaji kwamba kazi hii iendelee, tunamkaribisha sana, maana kazi zetu hapa tunazifanya Ijumaa, kuanzia Ijumatatu kumradhi, hadi Ijumaa. Milango iko wazi na inaweza ikatokea Jumamosi tukafungua nusu mlango au nusu siku.
Sawa.
Kuanzia asubuhi hadi saa 6 tunafunga milango. Tuko hapa kwa ajili ya kupokea watu wa aina yoyote, na tunahitaji sana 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 yeyote atakayejitokeza kwa sababu ya kutusapoti ili kazi hii iendelee mbele, basi Mungu mwenyewe ataweza kumbariki kwa hilo kabisa. Tunamhitaji sana huyo mtu.
Ebane, kama una sapoti na ungependa kusapoti kile ambacho kinafanyika hapa, jitihada tayari zimeanza, jitihada zimeanza. Watu wana uhitaji wa nini tuseme, vitabu. Kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika hapa. Watu wanahitaji sapoti yako. Jamani, tuungane, tushikamane, tulete umoja, tuwe na utu wa kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wana ulemavu wa macho na wale ambao tunawaita viziwi bubu au bubu viziwi.
Ya, au viziwi. Haya.
Tuje tuweze kuwasapoti kwa namna moja ama namna nyingine. Asante sana. Hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Starlens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100.